Emanyire nenda kwa huo mkate mlope ziko. Nasema mfanye bidii. Mfanye bidii. Na baba ndio mkate. Nilijua mahali nitawashikia. Mimi niko na suti lakini niko na shida mingi. Na siku ile wewe utakosa kuwa na hiyo suti, si utakuwa na shida sana. Kwa hivyo lazima usome. Kuna bahati mbili duniani, moja ni ya kuzaliwa na nyingine ni ya masomo. Hakuna shortcut. Wano lango papona nende korokocho mulwanyi yene ine bahati yokhwibulwa. Niye mali yali nayo yokhwibulwa nje. Wote wataenda university. Kuna wale wataenda Shamberere Technical na wapate ujuzi. Na ni heri ufanye mtihani hata ukianguka, usianguke vibaya sana. Chief akiitisha watu wa kuhesabu watu kwa area, wewe utokee hapo uende uhesabu watu. Abebuli banzibula nende bebula abasomi nende abasomi, mulembe muno mwesi. Bwana asifiwe. Mimi nimeshukuru kufika hapa. Sisi kama watoto wenu, shule ya Bulupi haiwezi enda chini kama tu. Kwa wanafunzi, mimi niko vile mnaniona, nilizaliwa na hawa hawa wazazi wenye wako hapa. I'm encouraging you. Lakini kitu ya maana pia, utoke hapa na grade mzuri ile inaitwa A. Lakini hata hiyo A yako, mtu akikuona ile A imetoka kwako, inafanana na tabia yako. Asikuone hapa umefaulu mzuri kwa masomo, umepata A, na saa ile wanaenda hata interview wakikuangalia haufanani na hiyo A. Kwa sababu una tabia mbaya. Na tabia mbaya hata ukuwe mwerevu inaanzanga ukiwa kwa shule, kwa sababu hausikizi mwalimu. Bali hata nyumbani. Mnaona abantu banza. Tunasikizana? Umenyamaza sana. Nimejikaza leo, nimesikia hapa nikiweka hiyo mzigo, nimesikia mko 1330. So nimepika mikate ya watoto wote wanne wanne kwa kila mkate nitawapatia 20,000. Sawa sawa? Emanyire nenda kwa huo mkate mlope ziko. Nasema mfanye bidii. Mfanye bidii. Na baba ndio mkate. Nilijua mahali nitawashikia. Kwa hivyo tunawapenda na si ati kuwapenda zaidi, tunawahurumia. Mimi niko na suti lakini niko na shida mingi. Na siku ile wewe utakosa kuwa na hiyo suti, si utakuwa na shida sana. Kwa hivyo lazima usome. Kuna bahati mbili duniani, moja ni ya kuzaliwa na nyingine ni ya masomo. Hakuna shortcut. Wano lango papona nende korokocho mulwanyi yene ine bahati yokhwibulwa. Niye mali yali nayo yokhwibulwa nje. Nimurakanga eming'onye minyinji murama mwira West Kenya, papa wuwo niye bahati yebulwa naye yanyola samwana nali nende omukunda. Yene niye bahati yokhuraka eming'onye. Manya awofana ukitembea nolola wane urakire eming'onye bari Musa niye waraka eming'onye minyinji niyo muhinde uli mwili muno. Olisanianga. Lakini kama huna hiyo shamba, hata hiyo miwa hakuna, obuhinde bulia bulawo. So utacompensate kwa masomo. Kama sauti ya gari haijasikika kwa boma yenu, jaribu sana hata sauti ya pikipiki isikike. Unasikizana? Mjikaze, hao wazazi wenu wanaweza kufa vibaya sana, lakini kama wana watoto wazuri watatu wamesoma, akikufa hata matanga yake inaweza kuwa mzuri. Noko nakata. Unajua mzazi anaweza kufa kama walikuwa patia nafasi uende shuleni usome. Nekanyola kana bari nolisayo kurudyo kurukabira omusakhulu nomba omwibuli we lisanduku. Nonyola bari khulenya khuchanga lisanduku. Ne wesi ubere ulinyire mani papa yakhuyila shesukuli, mama yakhuyila shesukuli, siwakhola bidii ta. Nola bandu alakholanga ari iwanje eyi musala kukhoye. Bari nenawe ori amakoko kabere iwanje eyi. Bari nenawe. Hata misumari kiosi olabola ta. Wamanya ori saa indala hata bandu bandi bafwira mulwanyi mundi, hata mwamayinda sana, bandu batsatsa balola lisanduku. Shichira wane mufwire bari bana aba balinda bariena omwibuli. Noko ndakata. Omanye khandi nosomire, Hata nosomere omanye orulakho mweremo notsyakho olukhasi hata abundu undi. Sikali kario? Okhabakho imboko ya abundu undi noko. Yaani unakata mistari si kwa hii boma, unakata mistari huko kwingine. Kwa hivyo hiyo tunaweza kuja tupike story siku ingine. Kitu ya kwanza, jua kwamba mzazi anajicommit, anajinyima kwa sababu ya yako. Saa hii jua inawachoma kwa sababu ya yako. Mzakhulu wikhalano, mwibuli wikhalano, na wewe unajaribu sana kwa class unapata E. Hao wengine wakisoma wangu wamepata B plus, uone ukhaira kena akasema nyire ta khulenya khulosia baadaye. Mama yako na baba washiki network kwa sababu wewe kufanya vizuri. Mahali wanaongea mambo ya university. Kwa hivyo hurumieni wazazi. Lakini sio lazima upite mtihani kabisa. Jaribu tu ile kiwango utapata, na hata tutaenda Shamberere Technical. Sawa sawa? Kwa sababu sio wote wataenda university. Kuna wale wataenda Shamberere Technical na wapate ujuzi. Na ni heri ufanye mtihani hata ukianguka, usianguke vibaya sana. Chief akiitisha watu wa kuhesabu watu kwa area, wewe utokee hapo uende uhesabu watu. I'm one of the stakeholders kwa education. Vitabu zenye mnasoma zote zile zilikuwa zinaitwa high flyer, zile zinaitwa pavement, ni mimi. Na nilisoma tu hii shule yenye wewe umesoma. Mimi ni kama nyinyi. Na yafaa ukue hapa ukijua kwamba mwenendo yako ndio itafanya upite mtihani. Ulikuja hapa peke yako, utatoka hapa peke yako. Wewe saa hii unakuja na viatu, mimi nilikuja miguu tupu. Nilikuwa, I used to know the temperature of the earth by walking here barefoot. Huwezi nipata kwa kosa kwa sababu najua wewe ukiniona pia wewe utakosea. I'm your ambassador. Siku ile nitawacha kuwa hii MCA, nataka wewe ung'ang'ane pia wewe ukuwe MCA. Sikila hata isewendiano mama, isewendiano ndoto yangu, nyota yangu natakanga nikuwe president. Vile unaniona hivi. Ukiniona kama MCA lakini ndoto yangu mimi nataka nikuwe nani? President. Nanya mwelesha abe heshima. Mwelesha abalimu hini heshima. Saa ile mna discuss walimu, sijui mwalimu alipita hapa, sijui longi ilikuwa imekaa namna gani. Hao watoto wakisikia hawatawasikia. Obera lala. Hao walimu ndio watu wako na roho safi sana. Mwalimu anatoka kwake kutoka Monday mpaka Sunday anafunza mtoto ambaye sio wake. Mwalimu anapika huyu mtoto, wanakosana na mtoto, lakini anarudi kwa darasa anataka kufunza huyu mtoto apite mtihani. Tunasikizana? Huyu mwalimu anakuja hapa kufunza watoto wako, na hata kwake kuna shida, lakini anafunza mtoto wako, kwako kusikuwe na shida. Mwalimu anafunza wako wasome kabisa. Mimi vile niko hivi, ninaweza kuwa na suti mmenipatia kazi, lakini mwalimu mwenye alinifunza unaweza pata hana mtoto kwa boma yake, hapo hata amepata kazi, lakini mwalimu ananipenda mimi zaidi. Mwalimu ni andolere atumachize zimbiraro, mheshimiwa, mheshimiwa mwana wanje lero mwalimu uwe, lakini amenipenda kwa sababu roho ya walimu. Kwa hivyo mwalimu ana roho safi. Mwalimu hana mshahara, anagoma mpaka serikali, anaenda analala kwa barabara, anataka pesa. Serikali inasema hakuna pesa. Mwalimu anakaa nyumbani, inafika mahali anasema acha tu nirudi kwa shule niende nifunze. Hii bodi ni mzuri. Tuling'ang'ana nayo tukasikizana, mwalimu atoke, lakini msikizane nao. Kufukuza wanafunzi tulisema mnajikasa kidogo, wengine wanaleta kuni, wengine wanaleta nini, kidogo kidogo. Mwalimu anajua shida yenu, tukisonga pole pole pole. Lefiti ina kusukulu kuna mrusia, mrusia. An educated society is empowered. Ekukwa ibula mo busomi betande shiyenye, shiyenye. Unaulilisanyanga. Ne kusukulu kuno mundu kwiza nende shiyenye ta. Nda ishule sana. Kupitia kwa my ward admin. I think this is the highest school yenye tunapatia bursary. Ni kweli?